For the public consumption. Gen Man is here.
Kipande hicho cha video ambacho unakitazama hapo ama meme inamhusisha Selena Gomez ambaye alikuwa ameketi kwenye ufanyikaji wa tuzo za MTV VMA akiwa na Rema, ambao wawili hao waliibuka washindi katika category ya Best Afrobeats kupitia single yao ya Calm Down. Na hii ni meme ambayo kwa sasa imechukua nafasi pakubwa sana kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari na hata kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na category ya Best R&B kupitia tuzo hizi, ambapo kwenye hii category wasanii ambao walikuwa wanashindana hapa kwenye tuzo hizi ni Alicia Keys pamoja na Lucky Dube kupitia single Stay, Chloe pamoja na Chris Brown kupitia single to How Does It Feel, Metro Boomin akiwa na The Weeknd, 21 Savage and Diddy kupitia Creeping Remix, SZA na Shade, Toosii na Favorite Song, Young Blue na Nicki Minaj kupitia Love in the Way. Sasa katika ile moment ambayo kipengele hiki sasa kilikuwa kinatajwa na wasanii ambao wameweza kuhusu Selena Gomez, kipindi ambacho wasanii husika wanatajwa Alicia Keys, Lucky Dube pamoja na wimbo, alikuwa akiwapigia makofi, lakini aliposikia kuwa Chris Brown naye pia ametajwa katika tuzo hizi na kupitia single ambayo ameshirikishwa na Chloe, How Does It Feel, akaacha kupiga makofi afu akaikunja sura yake, yani kama kuonesha kutokufurahishwa kwa kitendo hicho. Lakini majina mengine ya wasanii kama Metro Boomin, The Weeknd, 21 Savage, Diddy, SZA, Toosii na Young Blue pamoja na Nicki Minaj yalipoendelea kutajwa, akaonyesha kusmile lakini pia kuendelea kupiga makofi, na hii kutafsiriwa kuwa Selena Gomez hakufurahishwa kwa kitendo cha msanii Chris Brown kuwa nominated katika tuzo hizi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetokea miaka nyuma mwaka 2009 kwa msanii huyo kukutwa na hatia ya kumpiga na kumjeruhi vibaya Rihanna, lakini pia matendo kadhaa ambayo yamekuwa yakiripotiwa hasa katika hatua zake za hivi karibuni kuhusishwa kuwapiga watoto wa kike, kuwafanyia vitendo vibaya tena live on stage, ikiwemo kwa kaba, lakini pia kutumia matusi, na aliwahi kuingia pia kwenye hatia ya kudaiwa kuwa alimwingilia kimwili mrembo ambaye alimpatia madawa kwenye kinywaji na kisha kumwingilia kimwili pasipo mrembo huyo kufahamu. So hivi ndivyo ambavyo taarifa hii ilikuwa imesambaa pakubwa ama bado inachukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, na Selena Gomez mwenyewe ameamua kureact, ambapo kupitia kwenye Insta story yake alikuja kuandika hivi: "I'll never be a meme again. I'll let the sit still than be dragged for being myself. Much love." Yani ambacho amekisema hapa, kwanza hajafurahishwa kwa meme yake kusambaa sana, and the way ambavyo alionyesha kama kuchukizwa kwa Chris Brown, kama ambavyo ilitafsiriwa kwamba hakufurahishwa kwa msanii huyo kuwa nominated kwenye tuzo hizi, lakini pia kudai ya kuwa hatutaka kuendelea kuwa meme. Na sio hivyo tu, anashangazwa ni kwa nini kitu hiki kimeweza kuchukua nafasi wakati yeye ndivyo alivyo. Yani kitu ambacho watu wameweza kureact ama kamera na vyanzo mbalimbali vya kihabari, kile ambacho wameweza kukiripoti ni tofauti, kwani yeye ndivyo ambavyo alivyo, ama reaction yake ilikuwa ni ya kawaida tu, haikuwa na tafsiri yoyote mbaya. Kisha akamaliza na kuandika tu much love. Hii ni quick reaction ya Selena Gomez, na nahisi ameamua kufanya hivi ili tu kutokutengeneza sintofahamu juu ya kile ambacho kimechukua nafasi kwenye usiku wa ufanyikaji wa tuzo hizi za MTV VMA. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.